Asalamu alaikum mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, kwa mara nyingine tena, kama nilivyokujuza awali katika interview zetu mbalimbali kuwa jiji la Tanga tayari tumetinga na tupo barabara 19 CCM Hall. Kilichotuleta hapa kikubwa ni katika uzinduzi wa album ya Kila Wakati ya Khadija Sepetu all the way from Dar es Salaam. Kuna waimbaji kadha wa kadha ambao wamefika katika eneo hili, wao pia wamekuja kwa ajili ya kuweza kumsindikiza, lakini pia kuweza kuisindikiza tasnia ya kaswida kwa ujumla. Ninao baadhi yao ambao wapo hapa, nitaweza kuzungumza nao wala kufahamu mambo kadha wa kadha, wamejitayarisha vipi kuweza kuwaonesha wakazi wa Tanga kuwa walichokitoa Dar es Salaam ni kipi ambacho wataweza kukitoa hapa ni kipi, lakini pia wakazi wa Tanga waondoke na nini katika upande wa burudani ya kaswida. Endelea kuwa nami, naitwa Mustafa Ismail Omar Salum, nyuma ya kamera. Na kama nilivyokujuza mtazamaji, kwa nitaweza kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao wapo hapa. Mmoja wa wasanii anaitwa Naslim, katamba sana na kaswida yake ya mtoto yatima ambaye kamshirikisha mwanadada mmoja hivi, lakini kuna mambo mengi ambayo anayo. Nini ambacho ametuletea Tanga huku? Naslim, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muonekano uliokuwa nao unaonekana ni wa Kitanga Tanga au ni wa Kiomani Oman au wa Dar es Salaam Dar es Salaam?
Kwa kutokana nimekuja Tanga basi nimefanya mambo ya kitanga Tanga.
Na nikakueleza kama wakazi wa Tanga wanapenda hivi.
Nimeona na nimeambiwa na nimeona kila kitu inshallah.
Umekuja tangu lini Tanga?
Hapa tumeingia jana.
Ambacho kimewasukuma hasa kutoka Tanga mpaka kuja kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga nini?
Kwanza kabisa kilichonisukuma kuja hapa Tanga kwanza katika uzinduzi wa dada yangu Khadija Sepetu, lakini pia tumekuja kuangalia jiji ambalo tunalisikia kwa masikio, lakini kwamba tumekuja kuangalia kwamba kwa macho yetu kushuhudia mambo ambayo yalikuwepo Tanga.
Nini ambacho umepanga kuwaonesha wakazi wa Tanga kwa huyu ndio Naslimu ambaye labda tunamuona kupitia television, tunamuona kupitia CD, kazi zake tunaziona, lakini leo tunaye katika mkoa wa Tanga?
Mimi naweza kusema kwamba sina mengi ya kuongea isipokuwa kwamba nitakuja kuonyesha kile kitu ambacho watu hawajakiona. Maana mara nyingi huwa nafanya sehemu mikoa tofauti tofauti, labda Dar wapi, lakini leo nimekuja Tanga kwa uwezo wa Allah basi watakiona kile ambacho nilichokuja nacho na surprise kubwa kwa ajili yao.
Wenyewe wanasema unapanga kuondoka na kijiji.
Naam, kama kawaida yangu leo watakiona inshallah.
Labda unatarajia kuperform kaswida ngapi?
Natarajia kuperform kaswida mbili tu.
Nikushukuru sana, lakini kumbuka labda ni ipi na ipi?
Moja ni zawadi ya Wanatanga ambayo nitaifanya surprise leo, lakini wataisikia ambapo watu hawajawahi kuisikia kabisa. Ndo kwanza mpya kabisa, lakini nimeitengeneza kwa ajili ya zawadi ya Wanatanga. Lakini hii nyingine ambayo tayari watu wengi wanaijua, zote watazisikia inshallah. Hii ambayo watu wanaisikia ni Wenyewe Tunapendana, ambayo watu wengi wanaisikia na kuiona kwenye television tofauti tofauti.
Nikushukuru sana, nitakutafuta tena hapo baadaye baada ya kumalizika tamasha, tuthibitishe ulichokizungumza hapa na kile ambacho kimeonekana na wakazi wa Tanga, lakini pia tutawauliza wakazi wa Tanga Naslimu alichokifanya, je, mmekipokeaje na nyinyi? Kwa hiyo endelea kufuatilia Thamarat TV, utaweza kufahamu mengi kutoka kwake Naslimu atakachokifanya, lakini pia utaweza kuangalia pia feedback ya baadaye. Lakini wasanii bado wapo wengi wengi sana. Huyu hapa naye pia mmoja wa wanatamtam vipaji, wanamuita Muharram. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Safi.
Naona mbona uko kinyonge nyonge hivyo wakati upo Tanga?
Mimi sipo kinyonge, mimi Tanga ni ndo kwetu, siwezi kuwa mnyonge hata siku moja.
Mapigo ya wapi haya?
Haya, ya nyumbani. Nyumbani Tanga hapa.
Sema tunaanza chini mpaka tunafika juu huku. Laki ngapi?
Hapa kama 100,000 hapa.
Haya bana. Umejipangaje kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo nimejipanga vizuri kwa sababu nipo nyumbani. Lazima nijipange vizuri niweze kuonyesha watu wa nyumbani kile ambacho ninacho.
Na maana wewe ni mkazi wa Tanga?
Mimi sio mkazi, ni mzaliwa wa Tanga, ila ni mkazi wa Dar es Salaam.
Labda cha utofauti kwa sababu wasanii wapo wengi. Muharram ambaye tumezoea kumuona Dar es Salaam katika majukwaa ya Dar es Salaam labda, na Muharram ambaye tutamuona hapa, tutarajie Muharram wa aina gani?
Leo hapa mtarajie Muharram mpya, Muharram ambaye anachezea nyumbani kwa siku ya leo. Kwa hiyo lazima Waswahili wanasema mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo lazima nitumie nafasi hii kwa vile niko kwetu, Nitumie nafasi vizuri kabisa ili watu wa nyumbani wanione na wajue kazi zangu zipoje, zina ladha gani inshallah.
Ahadi kubwa ambayo unawaahidi wakazi wa Tanga kabla hujapanda katika jukwaa, kwa sababu wataiona klipu hii kabla hujapanda katika jukwaa, kipi ambacho nawaahidi kuwa hiki kweli nitakifanya na ambacho hamutokisahau wakazi wa Tanga?
Mimi nawaahidi watu wa nyumbani, wakazi wa Tanga, kwamba kuna kitu kizuri ambacho inshallah watakiona na watakipenda na wala hatokisahau.
Nikushukuru sana. Nitarudi tena kwako hapo baadaye. Baada ya kuperform tutatafutana tena, lakini mtazamaji, ninaye bado msanii mwingine wanamuita wa Vijambo, Saidi wa Vijambo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana, pole kwa safari kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga.
Sisi tunamshukuru Allah, alivyokadiria ndio ilivyotokea, tumefika inshallah.
Wasanii wapo wengi sana Dar es Salaam, lakini umepata fursa ya kuweza kuja katika mji wa Tanga kwa ajili ya kuweza kuperform, lakini pia kumsindikiza Khadija Sepetu katika uzinduzi wa albamu yake. Unajihisi vipi kupata fursa hii?
Mimi najihisi furaha sana kwa sababu najua kipo kitu ambacho kimeonekana kwangu, ndio maana leo tuko hapa.
Nini ambacho labda unatarajia kuweza kukifanya?
Mimi nasema kitu kimoja, tumekuja kufurahi na Wanatanga, hivyo nitakachowafanyia ni kitu cha furaha, kwa maana wajiandae kufurahi.
Saidi wa Vijambo ambaye tumemzoea kumuona katika majukwaa labda ya Dar es Salaam, katika maeneo mengine. Tanga ni eneo ambalo ni ngeni kabisa katika masuala haya ya kaswida. Labda unatumia mbinu gani ambazo hautaweza kuwashawishi?
Nadhani leo tutaenda na 442.
Mbinu ya nani?
Hiyo ndio itaanzia leo hapa Tanga.
Labda kutoka juu, kutoka chini mpaka juu. Mimi naanzia chini, sianzii juu. Kutoka chini mpaka juu, gharama.
Mimi sipendi kuongopa, alafu mimi ni mtu wa Mbagala kwetu. Kwa hiyo mimi sizidishi 50,000. Haiwezi ikazidi hapo.
Kwa mimi niko na 50,000 na uwezo wa kupendeza kama ulivyopendeza.
Kwa kujua sehemu gani uingie, sehemu gani uingie.
Nikushukuru sana, lakini tutarudi tena kwako kuweza kufahamu mengi pia kutoka kwako baada ya kumaliza kuperform.